An opportunity.
Na siku mbili baada ya baadhi ya wakazi kutoka eneo la Kesses, kaunti ya Uasin Gishu kuandamana kukashifu usimamizi wa chuo kikuu cha Moi, wadau kutoka chuo hicho wamejitokeza na kusema kwamba wako tayari kufanya kikao na wakazi wa eneo hilo ili kutatua mzozo ambao umetishia kuvuruga utulivu shuleni humo. Elvis Kosgei na tathmini zaidi.
Wakiajibu madai kutoka kwa wakazi walioandamana mnamo Jumatatu kwa madai ya wafanyikazi kutelekezwa shuleni humo, wadau katika chuo hicho wamesema kwamba wako tayari kufanya mazungumzo na wakazi hao ili kuziziba nyufa.
The Vice Chancellor, in conclusion, believes that the best way to ensure a cordial working relationship with the community is through structured dialogue and definitely not demonstrations. The university is aware of the concerns raised by the community, and I think we urge the community leaders, therefore, to book an appointment with the university management to address any issues affecting them for which the university can be of help.
We have 80 acres of apples, and they are fruiting, and actually we are almost hitting the market. We believe this farm will give us the necessary income to support the university ventures.
Hata hivyo, walisema kwamba baadhi ya shutuma hizo zinasaidia katika kuboresha viwango vya elimu na kuleta ubora chuoni humo.
For the reinstatement of the 8 casual laborers. Each case is under review, and already some of those who have been affected or are not culpable have been reinstated by the university management.
Mzozo chuoni Moi si jambo geni. Mnamo mwaka 2016, baadhi ya viongozi kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa waliandamana kupinga uteuzi wa naibu chansela wa chuo kikuu cha Moi Profesa Laban Ayiro ambaye alikuwa akishikilia wadhifa huo kwa muda.
You know the deputy president has no support in his backyard. Kwendeni kabisa, you are moles. Hawa ni wale sympathizers ya CORD kwa serikali. Ndio wanataka kuharibu mambo hapa. We shall interfere with management mpaka washike laini. Hata council meeting tutakujanga kuketi huko kama mzee ametaa kusikiza. Hatutaki watu wanafanya mchezo hapa.
Kati Kosgei aliapply hiyo kazi, kama ingekuwa wakalia watakikani wangerudishia application yake ambiwa watakikani. Lakini alifanya interview, mumesikia alifanya interview kule Egerton akakuwa namba 2. Akakuja hapa akakuwa namba 1. Kwa hivyo hiyo kazi apewe, aendelee na kazi.
Mnamo Jumatatu, maandamano mengine yalishuhudiwa, wakazi wakishinikiza kumvua mbeleko.
Vijana wamehimizwa kupata na kutumia ujuzi wa kidijitali ili kujitafutia nafasi za ajira.